Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa wal intifaa wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al wahm وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuendelea na madarasa haya ya fiqhi katika kitabu cha Safinatu nNajaa, na tumefika katika fasli ya nawaqid alwudhu. Fasli ya nawaqid alwudhu. Soma sema Sheikh, faslu
بسم الله الرحمن الرحيم. في نواقض الوضوء،
فصل في نواقض الوضوء.
فصل في نواقض الوضوء. نواقض الوضوء 14
أشياء
أشياء. الأول الخارج من أحد السبيلين من قبل أو دبر، ريح أو غيره إلا المنية. الثاني زوال العقل بنوم أو غيره إلا نوم قائد ممكن مقعدته من الأرض. الثالث
التقاء
التقاء بشرتي رجل
وامرأة
وامرأة كبيرين
أجنبيين.
أجنبيين من غير حائل.
الرابع
الرابع مس قبل
مس قبل الآدمي.
الآدمي أو خلقة دبره
دبره
ببطن
ببطن الراحة
الراحة أو بطون الأصابع.
بطون الأصابع. Naam. Sasa shekhe leo azungumzia mambo yanayotangua udhu, na uzuri ni kuwa mambo haya tushayatanguliza katika kitabu cha kwanza, na natarajia kuwa mambo mengi itakuwa bado twakumbuka. Kwa hiyo tutataja yale mambo na tutaeleza kidogo pamoja na maelezo zaidi inshallah, yani kwa kulingana na kitabu hiki. Faslun, asema shekhe, faslun nawaqidhul wudhui arba'atu ashya, mambo yanayoharibu udhu ni manne. Mtu anaweza kuuliza faida ya kukariri hii milango, manake mlango huu uko kule, mlango wa udhu, faradhi za udhu uko kule. Unaona yule mwanafunzi anahifadhi kwa kukariri. Kitabu cha kwanza imetaja, kitabu cha pili kimetaja, cha tatu, cha nne. Yule mwanafunzi yeye mwenyewe anajua hii milango madamu imekaririwa kwenye hivi vitabu vyote, basi hii milango ni muhimu sana. Kwa hivyo unapata haya mambo yanafanya nini? Yanabaki kwenye akili, hayatoki. Kisha sasa pia faida ya kukariri ni kuwa huwezi kumpa mwanafunzi kila kitu katika kile kitabu cha kwanza. Ukimpa kila kitu katika kile kitabu cha kwanza, kwanza kwa ule umri ni kuwa hawezi kushika. Kisha ikiwa ndio mwanzo kusoma, maana kitabu cha kwanza yamaanisha ni mwanzo kusoma, akili haijafunguka kuweza kufahamu baadhi ya maelezo. Yaani wewe fikiria mtoto mdogo uanze kumwambia yani maelezo magumu magumu. Mara nyingine pamoja na kuwa sisi ni watu tuna umri, tunafahamu mambo, lakini bado kuna mambo hatuelewi. Sasa fikiria yule mtoto. Mwisho basi wameweka vitabu hivi vote na vyasomwa vote na faradhi za udhu ama haya mambo yanayotangua udhu yanatajwa katika vitabu vote, lakini katika kile kitabu kuna yani shekhe anafaa afundishe kulingana na itwaje level ya ile kitabu na kulingana na wale wanafunzi. Tumeelewana? Ndio maana yani mambo haya yanakaririwa wala hatuna wasiwasi kabisa. Asema shekhe, faslun nawaqidul wudhui arba'atu ashya, mambo yenye kutangua Mambo yenye kutangua udhu ni mangapi? Ni manne. Mambo yenye kutangua udhu ni manne tu. Haya tutakayoyataja hapa, kule niliwaambia na hapa pia nawaambia hivyo. Tutakayoyataja hapa ndio yanayotangua udhu tu. Mambo yote mengine hayatangui. Ndio madhehebu yetu. Mara nyingine mtu kuuliza, ustadhi, ukitapika, tutakuuliza swali, yametajwa kutapika, kumetajwa katika hivi vitu vinne? Kama hakujatajwa kutapika, basi ujue haifanyi nini? Haitangui udhu. Ustadhi, kutokwa na damu kwenye mkono na jeraha ikatokwa na damu, nafaa kutawadha tena? Tutakuuliza, imetajwa kutoka damu katika hivi vinne? La, haijatajwa. Kwa hivyo haitangui udhu. Ustadhi, nikigusa jibwa najisi, nafaa kwenda kutawadha tena? Imetajwa katika hizi nne? La. Tumeelewana ama hatujaelewana? Hizi nne tu katika madhehebu yetu. Madhehebu mengine wana maelezo yao. Nawaqidul wudhu'i arba'atu ashya, mambo yanayotangua udhu ni mangapi? Ni manne. Al-awwalu, la kwanza, al-khariju min ahadi sabilaini. Al-khariju min ahadi as-sabilaini ni kutokwa na ni chochote kinachotoka. Yani katika mambo yanayotangua udhu, la kwanza ni al-khariju, ni kinachotoka, chochote. Chochote kinachotoka. Al-khariju, kinachotoka, min ahadi sabilaini, kutokana na moja ya njia mbili, yani tupu mbili, nyuma tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Asema shekhe, min qubulin au dubur. Min qubulin au dubur, kutokana na tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Chochote kinachotoka, hata mdudu, hata kama kitu hakijazoeleka, kitu ni nadra, kitu almuhim, kitu kimetoka, udhu umebatilika. Asema shekhe, rihun au ghairuhu. Rihun au ghairuhu, upepo au isokuwa upepo. Yani kinachotoka ikiwa ni upepo ama si upepo, ni mdudu, ni jiwe, ni fanya kiasi chochote. Lakini ustadhi, kilichotoka ni kitu tahir, haina neno. Mtu ametoka na damu, haina neno, imetanguka udhu. Madamu imetoka katika moja ya tupu mbili, moja kwa moja inatangua nini? Udhu. Anasema shekhe, illa almani, isipokuwa mani. Isipokuwa nini? Mani. Mani haifanyi nini? Haitangui udhu. Mani haitangui nini? Haitangui udhu. Sawa. Haya. Sasa tuliwaambia kitabu hiki kidogo kuna maelezo kidogo ya upana zaidi. Mara nyingine mtu ile tupu yake labda haitoi mkojo, maskini ni mgonjwa, tupu yake haifanyi nini? Haitoi mgonjwa, haitoi mkojo. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mara nyingine yani imeblock, kwa lugha yetu imefanya nini? Imeblock. Mtu ameblokiwa, ile tupu imeblokiwa. Sasa mara nyingine ile block inaweza kuwa tangu kuzaliwa kwake, na mara nyingine ile kublokiwa inaweza kuwa alikuwa yuko sawa, baadaye kitu kikatokea, kapata maradhi fulani, tupu ikafanya nini? Ikablock. Tumeelewana? Haya, hukumu ni tofauti. Yule ambaye tangu kuzaliwa kwake ama kule kubloki ni bila ya maradhi, imebloki yenyewe bila maradhi yoyote, imebloki, basi mtu kama yule tutamwambia sehemu yoyote akitokwa na kitu udhu umefanya nini? Umetanguka. Akiwa na tundu katika sehemu yoyote ya mwili, manake inavyofanyika ni kuwa mtu akiwa na ugonjwa kama huu aweza kwenda kufanyiwa operation, akatobolewa tundu sehemu nyingine ili hiyo yatoa ule uchafu ambao ulikuwa unafaa kutoka kwenye nini, labda tupu ya mbele. Tumeelewa? Sasa ile tundu atakayotobolewa tumwambia basi hii tundu chochote kinachotoka kinafanya nini? Kinatangua udhu. Jambo laweza tokea mtu kwa hospitali akwambia ustadhi, itwaje, tupu imebloki, lakini ametiwa pipe labda kando ile tupu yake. Sasa kile kinachotoka tumwambia kile kinachotoka kwenye ile tundu nyingine udhu umefanya nini? Umetanguka. Sawa? Haya, mara nyingine ile bloki kama tulivyosema inaweza kuwa ni kwa sababu fulani imekuja kwa juu. Imekuja kwa juu kwa sababu fulani. Ile tupu yake ilikuwa iko sawa. Kukatokea maradhi, tupu ikafungika. Tutakwambia basi sasa chochote kinachotoka baina ya kitovu na magoti. Yani ikiwa hii ile kublock kumekuja baadaye kwa ajili ya maradhi, kwa ajili ya sababu, tutakwambia tundu yoyote itakayokuwa baina ya kitovu na magoti, tundu yoyote itakayokuwa baina ya kitovu na magoti, kitu chochote kitoka hapo ni kama ambaye imetoka kwenye tupu ya mbele au ya nyuma. Yani tutakwambia pale ndio imefanya nini, imetangua udhu.
Pale ndio itakuwa kitu kimetangua. Sijui kama tumeelewana. Tumeelewana? Illa almani, isipokuwa mani. Naam, yani
Kwa hivyo hiyo ya kwanza umeeleza juu ya mtu, yani yule ambaye ni kutoka kuzaliwa kwake, si ndio?
kutoka kuzaliwa kwake. Kutoka kuzaliwa bila sababu, pap. Aitwaje? Tupu yake haifanyi kazi. Huyu tutamwambia sehemu yoyote kitokwa na kitu, manake sasa itabidi mambo ya kwenda hospitali atengezwe tundu hapa ama kwenye tumbo, chini ya tumbo, nini nini nini. Tutamwambia tundu utakayotolea, utatolea tundu sehemu yote, kwenye paja, kwenye kifua, chochote kitakachotoka kwenye ile tundu, udhu umefanya nini? Umetanguka. Huyu ni yule ambaye ile block yake, kublokiwa kwake ni tangu kuzaliwa. Lakini mtu ambaye alikuja baadaye, ndio hivyo tulivyoeleza, kwa ajili ya ugonjwa, sababu nyingine yote, mwambia ni baina ya kitovu, ni tundu tu ambazo ziko baina ya kitovu na magoti. Tumeelewana? Haya. Ya pili asema Sheikh, isipokuwa mani, illa almani, ilikuwa tusema illa almani, isipokuwa mani. Naam, mani bana hatangui udhu. Mtu akitokwa na mani hatangui udhu. Sasa mtu anaweza kusema basi faida yake nini? Kwenye kitabu kile nafikiri tulieleza isipokuwa mani lakini hatukueleza sababu. Sababu pia hatuwezi kueleza sasa. Tutaeleza tu faida yake. Sababu ukieleza sasa hatutomaliza darasa. Mpaka inshallah vitabu vingine kiakili kishaanza sasa kuzoea sasa alfadhi za kifiqhi. Almuhim, sababu ya si sababu, faida ni nini? Faida ni hivi. Yaani maulama wanafikiria design nyingine. Sisi twajua lau mtu atalala hivi kwa kuketi, nafikiri tulisoma katika kitabu cha kwanza, udhu haufanya nini? Hautanguki. Basi fikiria, maulama angalia wanavyofikiria. Mtu anketi hivi akalala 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 akalala, mara akaota. Alipoota akatokwa na nini? Akatokwa na manii. Tumwambia mtu huyu ana udhu, mtu huyu lakini ana nini pia wakati huo huo? Ana janaba. Lazima aende akaoge. Sasa faida yake ni, na ataenda kuoga, kazi kubwa. Tumwambia lau atakuja mtu pale msikitini akasema, bwana yoyote aliona udhu mimi nitampa 1000. Yani yuanidai 1000, mimi nimeweka nadhiri. Kitambo watu walikuwa watu wema. Yeye hata ingemsikitia sema bwana mimi nimeweka nadhiri, yoyote ambaye ni mtu mwema kwa kadha, yani answali labda raka 100 leo, mimi nitampa 1000. Nimeweka nadhiri kuwa yoyote aliyoswali raka 100 leo. Na, sasa kitambo mafuka walikuwa wakipiga mifano kwa masala kama anasema, yani lau atakuja mtu pale aseme bwana yoyote ambaye anaudhu hivi sasa hapa msikitini ama hapa darasani, yoyote ambaye anaudhu mimi yuanidai ngapi? 1000. Yule mtu ambaye ametokwa na manii tutamwambia ana haki yostahiki ile 1000. Angalia mafuka wanavyofikiria.
Lakini kusali hawezi.
Tumeelewa? Lakini kuswali hawezi, kushika mswahafu hawezi, kusoma Qur'ani hawezi, kwa sababu ana nini? Ana janaba. Sisi sasa wewe fuqaha yani yajaribu kuonyesha usione ni bure tukisema kuwa udhu wake haujatanguka. La, kunayo faida. Ndio maana wanakwambia yule ambaye ametokwa na manii udhu wake hauja. Tumeelewana? Sababu ya kuwa manii haitangui udhu ni kuwa tu, kwa kifupi kwa sasa fahamuni tu ni kuwa manii kama tunavyojua yalazimisha kitu kikubwa kuliko kutawadha, yalazimisha kuoga, na kuoga ni kukubwa, kuna tabu kuliko nini? Kuliko kutawadha. Basi imelazimisha kuoga, basi ile kutawadha imefanya nini? Imeporomoka, hailazimishi kutawadha. Lakini utafahamu zaidi, kuna maana kuna maelezo mengi. Sawa? Haya, jambo la pili linalotangua udhu, nasema Sheikh Athani, jambo la pili zawalul aqli, ni kupotewa na akili, ni kupotewa na nini? Ama kuondokewa na akili, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au kitu kingine. Mtu kupotewa na akili ima kwa kulala au kwa jambo jingine. Asema Shekhe, illa, isipokuwa nauma qa'idin mumakkinin maq'adatahu min al-ardi, isipokuwa usingizi ama kulala kwa mtu ambaye ameketi na amemakinisha makalio yake katika ardhi. Illa nauma, isipokuwa kulala, qa'idin, kulala kwa nani? Mtu ambaye ameketi, mumakkinin maq'adatahu, alomakinisha makalio yake, minal ardhi, katika kutokana na ardhi, yani amemakinisha makalio yake katika nini? Katika ardhi. Sasa turudi tushereshe. Anasema Sheikh, zawalul aqli, yani ni kupotewa na fahamu, kupotewa na kumaiz mambo. Kama mtu akilala, una ukilala huwezi kutofautisha. Kuna watu wakilala atazungumza, sio? Lakini kweli yajua anachosema? Hajui, yani hana fahamu, sio? Kuna mtu amekuwa majununi, amekuwa na wazimu, Akirudi mashallah, akitibiwa ama akisomewa mpaka akirudi sasa, wadhani atakuwa kukumbuka vitu alivyofanya? Hawezi kumbuka. Au utamwambia alikuwa atembea uchi barabarani, nasallallahu salamata wal afia, atakuwa yakumbuka? Hakumbuki. Kwa hivyo zawalul aqli, yani pale yamaanisha akili yake imefanya nini yule? Imepotea. Anasema Sheikh, zawalul aqli ni kupotewa na akili, binaumin, kwa kulala au ghairi, au kwa jambo lolote. Na hapa lazima mtu awe na yakini bwana. Lazima mtu awe na yakini. Ndio tutamwambia udhu umefanya nini? Umetanguka. Lao ukasema mimi sijui ninalala ama sikulala. Labda bwana siku, labda ninalala. Labda akhi mimi nashuku shuku kwa ninalala. Bwana shuku shuku, shaka weka kando bwana. Shaka weka kando. Tutakwambia wewe chukua kuwa hujalala. Tumeelewana? Wasiwasi wasiwasi weka kando mpaka uwe na yakini kuwa ulilala. Mpaka uwe na hakika kuwa ulifanya nini? Ulilala. Ndio tutakwambia udhu pale umefanya nini? Umetanguka. Sawa.
Tena umeeleza kidogo juu ya hiyo mambo, sababu ukiwa uko na shaka ukienda kwa kutawadha pale sasa nani sasa kidogo
Haya. Ushaona ishkali?
Ni kama jana sasa, afadhali utangue kabisa,
Haya, nenda kautangue kabisa uli utawadhe kwa sawa sawa.
no.
manake baadaye atakuwa shaka, baadaye shaka atakusumbua.
Baadaye utakuwa uko katika shaka. Sawa. Illa nauma qa'idin mumakkinin maq'adatahu. Isipokuwa yule alolala ambaye amemakinisha makalio yake. Maana ya kumakinisha makalio yake, yani hakuna nafasi baina ya ardhi na nini na makalio yake. Yani ile sehemu ya kutoka na upepo haina nafasi mpaka upepo waweza toka. Unajua hata mtu akitaka kutoka na upepo hivi tulivyoketi mara nyingi hawezi. Sio? Mpaka utaona kidogo mpaka ajiinue upande mmoja.
Kama mimi.
Tumeelewana?
Yes.
Mpaka mtu ajiinue upande. Kwa hiyo mtu akiketi kiketo hicho haina neno, tutamwambia hata akilala usingizi haujafanya nini? Usingizi haujatangua udhu wake, udhu wake bado haujafanya nini? Haujatanguka. Sawa, lakini kuna masharti hapa. La kwanza ni iwe kama tulivyosema awe amelala kwa keti. Pili ni awe amemakinisha makalio yake kwenye nini? Kwenye ardhi. Na hapa amesema maqadatahu min al-ardhi, makalio yake kwenye nini? Kwenye ardhi. Si lazima ardhi bwana. Sheikh amesema ardhi manake sana sana kitambo watu wakiketi wapi kwenye? Lakini ukiketi juu ya godoro, maadamu umemakinisha, ukiketi juu ya kiti, juu juu juu, almuhim umemakinisha nini? Makalio yako katika sehemu na umeketi. Kwa hivyo sharti ya kwanza tunataka uwe umeketi. Sharti ya pili uwe umemakinisha makalio yako kwenye ile sehemu uliofanya nini? Ulioketi. Ametaja ardhi lakini si ardhi peke yake. Fahamiane. Hapo lazima ujue. Si ardhi peke yake, sehemu yoyote nyingine. Anasema qadar min al-ardi. Nyingine ni awe si mtu mnene sana ama alokonda sana. Yaani awe mwili wake wa kawaida. Awe mwili wake ni wa kawaida. Nakumbuka mmoja katika walimu alipokuwa akitusomesha masala kama haya alitupigia mfano. Ilikuwa pale kwenye darasa kuna mtu labda mnene kuliko mimi nafikiri kama mara mbili. Mwalimu akasema, "Mumeona huyu?" Sasa yule ambaye mnene kuliko mimi kama mara mbili. "Mumeona huyu?" Ha. Huyu bado akiketi yuhesabika kuwa ni mtu wa kawaida. Yaani akilala usingizi haufanye nini? Hautangui udhu wake. Kwa hiyo tukisema awe mnene sana, yani ni mnene mnene mnene, maana mnene kwa namna ambayo hata akiketi lazima kutakuwa na nafasi baina ya sehemu yake ya kutoa upepo na ardhi. Yaani unajua, alhamdulillah, watu siku nyingine
Lakini mnene akikaa hivi, mtu mnene kabisa akikaa hivi, si ndio sasa yani sehemu
Amemakinika sawa sawa, inamaanisha
Nyama iko juu,
sasa sasa hiyo ndo tunasema ni kulingana na yule mtu.
nyama.
Sisi tunasema sio mnene sana, kumaanisha mara nyingi mtu akiwa mnene sana basi utaona yeye hataki keti, wewe ufikiri amemakinisha, kumbe kuna nafasi baina ya sehemu yake ya siri na nini na ardhi.
ardhi kwa sababu nyama kwa nyama nyingi kwa nyingi
Sasa lazima kwa ajili ya ile nyama nyingi, basi utapata aweza kulala na atokwe na upepo na asitambue bila kutaharak, yani bila kubadilisha kikao.
sijui.
Tumeelewana? Haya, na pia siwe mkonde sana. Akiwa mkonda sana, amekonda mifupa tu, basi utaona yuweza kutoa upepo na bado ameketi hivi. Sawa. Haya, sharti jingine ni yule mtu aamke katika ile ile hali aliyofanya nini? Alolala. Fikiri tulieleza katika kitabu kile. Yani yule mtu akiwa amelala hivi aamke hivi hivi. Sio amelala keto hiki. Sio ati aamke amelala kiketi kingine, yani aamke kwa namna nyingine ambayo pia makalio yamekita kwenye ardhi, lakini ni tofauti na ule mlalo aliofanya nini? Alola, ama ule mkao aloketi mwanzo.
Mbea baba, wewe yaonyesha wakati ulipokuwa katikati ya usingizi ulifanya nini?
Sha
Ulitaharaka, uliamka ukabadilisha mkao, basi utaombea udhu ushafanya nini?
Mm.
Ushatanguka.
Kwa hivyo ilikuwa pengine umelala, yani shingo ilikuwa hivi.
Si shingo, ni mkao. Tuzungumzia mkao. Tuzungumzia mkao. Haya, nyingine sharti ya mwisho ni usije ukaambiwa na mtu kando yako bwana. Mtu akaja kukwambia wewe umelala. Mara mtu akaja kukwambia, mtu rafiki yako, yani si rafiki yako astaghfirullah, lakini mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu. Haya akwambia, bwana umeamka sasa. Akwambia, bwana leo hapa alikuwa hewa mzee, watu harufu tofauti tofauti bwana alipokuwa umelala. Sasa akishakwambia vile bwana, anakwambia nenda katawadhi.
Hata kama umekaa mketo huu.
Manake hata kama umeketi mkatoa, manake sasa wewe udhu wako hujatanguka kwa kulala, lakini umetanguka kwa kutokwa na nini?
Mm.
Kutokwa na kitu, na umeambiwa na mtu ambaye wamwamini, lakini akaja mtu machezo machezo, mtu rafiki yako, yani machezo machezo, wajua huyu ni mtu wa mizaha mizaha.
Mm.
Akaja akwambia, bwana, leo umetushughulisha kweli ulipokuwa umelala. Na wewe unajua huyu ni mtu wa mizaha mizaha, si lazima umwamini.
Mm. Mm.
Atilie mbali.
Mm.
Yaani ukiwa wajua za kudanganya, ya kudanganya, ukidhani ya kudanganya. Tuko pamoja?
Mm.
Haya. Ya tatu, athalith wasema iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini min ghairi ha'il. Iltiqa'u basharatay. Iltiqa'u basharatay ni kukutana kwa ngozi mbili. Rajulin wa imra'atin, kukutana kwa ngozi mbili. Iltiqa'u basharatay ni kukutana kwa ngozi mbili. Ngozi zenyewe za nani? Basharatay rajulin wa imra'a, ngozi ya mwanamume na nani? Na mwanamke. Ngozi ya mwanamume na mwanamke. Kabiraini, wote wawe nini? Wakubwa. Ajnabiyeni, wawe nini? Ni ajnabia, yani hawana umahram, hawana udugu baina yao, ule udugu si haramu kwa wao kuoana, yani wanaoruhusiwa kuoana. Min ghairi hail, pasi na nini? Pasi na kizuizi. Kukutana pasi na kizuizi. Kukutana bila kizuizi tukwambia khalas, udhu ushafanya nini? Ushatanguka. Anasema iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyyin min ghairi hail. Tamam. Haya, tuende katika kusherehesha sasa. Kukutana pia kwa yakini. Kukutana pia kwa nini?
Lakini
Sio tembea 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 tembea. Pap, kagusa mtu hivi kwa nyuma. Tembea kidogo. Ukiangalia ona mwanamke. Mwanamke ninamgusa ama sijamgusa? Ninamgusa mwili, ninamgusa ngozi kwa ngozi ama ninagusa nguo? Ile ni shaka. Wacha. Na si lazima umuulize bwana. Si lazima.
Mm.
Enda zako, enda zako, wewe shika ndia enda zako. Haja gani ya kuuliza uliza?
Ana.
Tumeelewa? Huna hakika. Udhu wako bado uko vile vile. Sawa, hatuna wasiwasi. Tuko pamoja? Haya. Iltiqau ni kukutana, basharatai rajuli wa kabireni, wawe wakubwa. Nini maana ya ukubwa hapa? Nini maana ya ukubwa hapa? Tulieleza katika kitabu kile nafikiri. Nini maana ya ukubwa hapa? Hata nianze kuwauliza.
okay, bismillah.
Bismillah hata.
Yani ni kati ya mwanamume au mwanamke, hata kama pengine hajafika miaka 15, lakini awe ukimwangalia kimwili anaweza kutamanika.
Anatamanika. Akiangaliwa na mtu mwadilifu anatamanika. Yaani unaweza sema huyu kweli yuweza kuolewa, huyu kweli yuweza kuoa. Swali vizuri sana, afadhali mwakumbuka. Maana hawa watoto wangekuwa ni vita na wao.
Mm.
Kwa hivyo si lazima ati awe amebalighi. Hapa kabir wakubwa hapa, wakubwa wawili haimaanishi waliobalighi. La, wamefika umri wewe ukimwangalia, na hii inatofautiana kama tulivyosema, inatofautiana kutoka sehemu mpaka sehemu, inatofautiana hali ya maisha, inatofautiana maskini, utajiri, umaskini. Mara nyingine bwana utapata miji mtoto ukimwangalia miaka 17, ukimwangalia zadhani miaka 25. Kweli ama urongo? Kwa ule mwili alivyo itwaje jibaba.
Mm.
Lakini waweza pata wengine miaka 15, ewe waweza dhani miaka 10. Yaani amekonda maskini.
Ndio.
Mshaona? Kwa hivyo inategemea ile namna ambavyo anakaa. Kwa hivyo kabireni tushajua alhamdulillah. Asema shekhe ajnabiyin.
Swali kidogo alafu ustadhi, alafu nina swali kidogo tu.
Na? Hasa. Ajnabiyin. Nimalize ama utauliza sasa? Uliza basi.
Nilisikia katika mashehe mmoja wa mashehe Nuruddin Kishki akisema kwamba mwanamke anaweza kukugusa na udhu usitanguke.
Wacha tumalize. Wacha tumalize. Hilo swali litachukua muda.
Sawa.
Wacha tumalize. Nitaligusia pia hilo inshallah. Nitaligusia. Asema shekhe ajnabiyin. Ajnabiyin. Wawe hao wawili ni ajnabiyin, yani hawana Udugu tulitaja wale wanawake ambao hufai kuwaoa 18, sio kama mnakumbuka. Tuliwataja haraka haraka. Yaani tuliwataja sawa sawa ile siku. Sasa tukawataja haraka haraka. Tukasema saba ni kwa kizazi, kwa nasaba yani. Saba ni kwa kunyonya na wanne ni kwa kuoa. Sio kama mnakumbuka. Yaani kuna wake 18 wewe hufai kuwaoa. Saba katika hao ni kwa sababu ya nasaba. Mama, dada, binti mpaka mwisho. Saba ni katika kunyonya. Kwa sababu ya kunyonya, ikiwa mmenyonya pamoja ama kuna uhusiano upande wa kunyonya, pia hufai kuoa. Na wanne ni kwa ajili ya kuoa. Ukioa mwanamke kuna mamake, hufai tena kumwoa, binti yake baada ya kumwingilia hufai tena kumwoa. Sio? Haya, cha tuwataje haraka haraka. Tuna mama, sawa? Binti, sawa? Dada, sawa? Ndugu yake baba, dada yake baba yani. Utamuita nani?
Kiswahili hata sijui
Amati, amati.
Shangazi, ndugu yake baba kwa mwanamke.
Amati. Ndugu yake mwanamke.
Shangazi.
Amati. Shangazi si ndugu yake mama?
Yule shangazi alati ndo kwa upande wa kwa mama.
Khalati?
Kwa mama.
Haya, shangazi na khalati. Hao watano. Sio? Binti yake ndugu yako wa kiume. Yaani binti ya kakako. Binti ya kakako sita na binti ya dadako. Hao watu saba hufai kufanya nini? Kuwaoa. Hii ni kwa nasaba. Yaani mamako alokuzaa. Na tukisema mama, twende paka juu. Mama na mamake mama na mpaka mamake baba, mamake babu, mamake mamake mamake, mama tu. Sawa? Haya. Tukisema binti, tumaanisha binti yako, binti ya binti yako, binti ya kijana wako, binti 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 mpaka wajukuu, vitukuu, vilembo, vilembekeza mpaka mwisho. Sawa? Haya. Tukisema khalati, tumaanisha khalati yako, yani ndugu yake. Ulisema ndugu yake mamako, sio? Dada yake mamako. Dadake mamako wamuita khalati, sio? Haya, dadake nyanyako pia. Dadake nyanyake nyanyako. Dadake nyanyake nyanyake nyanyake. Almuhim ni twende juu na tufahamiane. Mimi nimesema nini? Dadake mamako na kuna dadake babako, sio mke wa mjomba ama ami. Nilitaja wakati ule na natanabahisha tena, mke wa mjomba ama mke wa ami ukimgusa udhu umetanguka. Tumeelewa? Haya. Na mtoto wa yani binti yaka
Yaani ami ni babake mdogo, babake mdogo.
ami ni babako mdogo.
Bibi yake.
Bibi yake udhu wako udhu, yani yeye bibi yako ni ajnabi, bibi yake yule ni ajnabi. Haya, tumaliza hapo. Saba kwa kunyonya. Kitambo ilikuwa yatokea sana, siku hizi nafikiri si sana, sijui kwenu Somali. Watu wanapelekwa wananyonyeshwa. Utapata mimi na huyu tulinyonya kwa mwanamke mmoja, basi sisi ni ndugu kwa kunyonya. Ilikuwa sana iko hiyo. Basi pia kwa kunyonya, tunasema mamako kwa kunyonya, yani yule aliyekunyonyesha, dadako kwa kunyonya, ami yako, khalati yako kwa kunyonya, shangazi yako kwa kunyonya. Shangazi yako kwa kunyonya yani ni yule ambaye ni ndugu, ni dadake baba. Yani wewe ukinyonya kwa mwanamke, mume wake anahesabiwa ni baba, ni babako. Sawa? Sasa huyu mume huyu baba yani si ana dada, basi yule dada tutamuita ni shangazi kwa upande wa kwa ajili ya kunyonya. Wahaka. Na wale saba wote, saba tuliotaja kwenye nasaba pia saba tuwataja hapa wale wale. Tuko pamoja? Haya, 14. Katika kuoa tuna mume wa mke wake, ati mke wake. Ndio, mke wake mtoto wako. Mke wake mtoto wako. Wewe sasa ni baba. Mtoto wako yule wa kiume, kijana chako ameoa. Yule mke wake ni mahram kwako. Sawa? Mke wa mtoto wako. Mamake mke wako. Mamake mke wako. Mke mtoto wako. Mke wa babako. Yaani baba ameoa mtu mwingine. Sisi tumuita mama wa kambo, acha kwa mama wa kambo. Mama wa kambo. Sawa? Kisha na binti ya mke wako. Binti ya mke wako. Hawa wanne. Basi.
Hiyo ndio ukimwingilia lakini.
Ha? Baada ukishamwingilia mamake. Hawa wanne ndio watu ambao hata ukimwacha mke wako hawa bado ni mahram. Kwa mfano umeoa mwanamke, ukamwingilia mkaketi miaka 5 6, akafa ama Mungu akajalia mkaachana. Kwa sababu ikatokea mkaachana. Mlipoachana, je, yule mamake bado anabaki mahram kwako? Ndio, anabaki mahram. Anabaki mahram.
Unaweza kwenda unambusu nini nini, bibi ujambo, mama ujambo, nini nini. Tuko pamoja? Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haya, twende. Nafikiri hapa ndo tutataja masala ambayo nafikiri ulikuwa atakuuliza. Ajnabiyeni min ghairi hail, bila ya kizuizi. Bila ya nini? Kizuizi. Lau watagusana kwa kizuizi udhu haujatanguka. Nafikiri niliwapa mfano, yani niliwaeleza sisi tukiwa wadogo utaenda kumwamkua mtu mzee, nyanya, mzee, wewe hata hujui muhusiana vipi, labda hamuhusiani moja kwa moja. Yani labda yeye ni cousin ya bibi yako. Yeye ni cousin ya bibi yako. Yule asli ni mahram. Cousin ya bibi yako ama cousin yake mamako, yule ni mahram. Basi ukaenda ukimwamkua bibi mzee maskini, anakupa kwa leso, hakupi mkono moja kwa moja. Wewe ndio mwamkua, wewe umeenda kiheshima, wewe mtoto mdogo, wambusu, lakini wambusu mkono, lakini yeye amekupa kwa nini? Kwa leso. Wakati ule hata hau, lakini sasa unafahamu yule alikuwa amesomeshwa, hata kama amesomeshwa ile chuoni kienyeji yenyeji, ajua kuwa huyu atanitangua nini? Atanitangua udhu. Lakini siku hizi haya, sisi twataka hata kijana kwa kijana, 18 kwa 18 wanataka kugusana, wanataka kupewa ruhusa wapeane mikono.
Siku hizi watu
Nataka kwenda unajua wenyewe Allah yenu. Almuhim, haya. Kwa hivyo kutokana na haya tulioeleza, tunajua mtu ikiwa ni mdogo, yani hajabalighi, hata madamu tu anatamanika udhu unafanya nini? Unatanguka. Madamu anatamanika udhu unafanya nini? Unatanguka. Haya. Je, ukimgusa bila matamanio? Swali lako nafikiri liko hapo.
Tena yeye amesema bibi yako hasa.
Ukimgusa bibi yako, sisi tutaeleza madhehebu yetu. Mtu akimgusa mwanamke, hapa tumesema mwanamke ambaye ni ajnabia, mwanamke ambaye ni yani wale wawe hawana uhusiano, wewe na mke wako. Je, waweza kumuoa mke wako?
Ushamuoa tayari.
Yani angalia, umejibu vizuri sana. Tayari ushamuoa. Tayari ushamuoa. Si ati waweza tu kumuoa, la. Tayari ushamuoa. Sasa ikiwa yule mwanamke ambaye hujamuoa waambiwa anakutangua udhu, je, mke wako?
Zaidi.
Na tayari ushamuoa. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa madhehebu yetu hakuna sasa mke anakutangua udhu. Haya. Je, bana mmemgusa bila shahwa? Haina neno. Umemgusa na shahwa bila shahwa, bahati mbaya, kusudi, hatutaki kujua. Umemgusa, udhu umetanguka. Umekwenda dukani umepeana pesa, ukarudishiwa chenji, ukamgusa yule mwanamke mwenye duka pale, udhu umetanguka.
Kwa hivyo yeye
Hatutaki kujua. Ndio madhehebu yetu. Madhehebu mengine wanaoruhusa. Acha nigusie, ngoja mimi sipendi mambo ya kutaja taja majina na kuingilia taja nini.
Oh.
Mimi kihakika sikutarajia. Nafikiri fakua kwa sasa mshazoea. Sisi hatuko hapa katika kuangalia mtu fikra yake, la la la. Sisi tuko katika kukariri masala ya kielimu. Almuhim, kuna madhehebu wasema mpaka umguse. Kwa nini? Kwa matamanio. Wengine wasema la, ukimgusa mkeo haitangui sijui mpaka umuingilie na nini na nini na nini. Maelezo mengi, madhehebu mengine, lakini tumeeleza haya mara milioni. Ukitaka kufuata madhehebu yale hakuna makosa bwana. Hakuna. Lakini fuata na udhu wao. Fuata na namna ya kutawadha kwao. Maana yake utasema, bwana, lakini Imam Abu Hanifa asema ukimgusa mkeo hata kwa matamanio udhu hautanguki. Haya sawa, umemgusa mkeo wako bila matamanio udhu hautanguki. Lakini kwa Imam Abu Hanifa lazima usikutue labda. Madhehebu yako Imam Shafi si lazima usikutue. Umekwenda pale una haraka zako huku sikutua. Imam Abu Hanifa atakwambia wewe una udhu ama hauna udhu? Hauna, kwa ajili huku sikutua. Imam Shafi atakwambia huna udhu ama una udhu? Huna udhu. Atakwambia huna udhu. Kwa sababu gani? Umegusa mwanamke. Kwa hivyo kwa wote wawili watakwambia hauna nini?
Na tena ustadhi, pengine umesukutua, lakini katika fikira yako ni kwamba mimi nasukutua, lakini ni suna si faradhi.
Tumeelewana? Haina neno. Maulama wasema haina neno. Hiyo utasukutua madamu yani maulama watuambia hivi, lau utatawadha kwa kufanya sunna zote.
Haina neno hiyo.
Vile ambavyo sijui kama tuligusia katika kitabu kilichopita sunna za udhu. Lau utatawadha ukigusia ukitumia sunna zote, basi itakuwa udhu wako umeswihi kwa madhehebu yote. Hata ukitaka sasa baadaye umegusa mwanamke ukataka kufuata kauli ya madhehebu mengine, ahlan wa sahlan, kwa sababu pale sasa umesukutua. Hata kama ulikuwa umesukutua kwa kudhania kuwa ni sunna, wamelizungumzia hilo, sio na wasiwasi. Tumeelewana? Haya, ajnabi min ghairi hail, sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, lau mtu pia mkweli atakuja kwambia, bwana wewe umemgusa yule mwanamke, mtu mkweli mwaminifu, wewe wajua huyu ni mkweli ni mwaminifu, akaja akakwambia bwana yule mwanamke wewe umefanya nini?
Umemgusa pia udhu utafanya nini? Umetanguka hata kama hukujua. Tuko pamoja? Haya. Ya nne ya mwisho sasa. Asema arabi'u, ya nne, masuqubulil adamiyyi, ni kugusa tupu ya mwanadamu, ni kugusa tupu ya mwanadamu, sawa? Au halaqati duburihi, au yani qubuli ni tupu ya mbele, afwan. Masu qubuli adami ni kugusa tupu ya mbele ya nani? Ya mwanadamu. Au halaqati duburihi, au tupu ya nyuma, ile sehemu ya kutoa uchafu. Azakumullah, poleni, lazima yani ninachomaanisha hapa si makalio. Unajua kuna makalio na kuna ile tupu kabisa sehemu ya kutoa uchafu. Si makalio. Mtu akigusa makalio udhu haujafanya nini? Haujatanguka. Ni kugusa ile itwaje sehemu yenyewe ya kutoa uchafu. Na pia sehemu tupu ya mbele, tukisema tupu ya mbele hatumaanishi, utasema vipi? Lugha hapa tutatumia vipi? Yani hatumaanishi, tumaanisha ile tupu yenyewe, dhakari yenyewe. Si gololi. Tuseme si gololi. Yani si ule mfuko ambao una magololi. Umefahamika sio?
Hapa mbele pale mahali
Tupu yenyewe la. Nasema tupu yenyewe dhakari yote.
Oh.
Si huwa dhakari na nini? Yani kuna na itwaje inaitwaje ile? Scrotum. Wao nafikiri wanaita scrotum kizungu. Ile haitangui udhu.
Oh.
Ukigusa dhakari ndio inafanya nini? Inatangua udhu. Tuko pamoja? Masuqubul adami au halaqati dubur. Tena bibatni raha, kwa utumbo wa nini? Wa kiganja, kwa utumbo wa kiganja au butuni al-asabi'i, au utumbo wa nini? Wa vidole. Sawa, matumbo ya vidole. Ima utumbo wa kiganja ama matumbo ya nini? Ya vidole. Ukigusa ndo udhu umefanya nini? Umetanguka. Lau utagusa kwa nyuma, udhu hautanguki. Lau utagusa baina ya vidole viwili, udhu haufanyi nini? Hautanguki. Tumeelewana? Mwaonaje lau mtu sijui niliuliza nyinyi ama niliuliza wale watoto. Lau mtu hata ni kama kitendawili hivi cha kuchangamsha bongo, chemsha bongo yani, si kitendawili, chemsha bongo. Lau mtu atakojoa huku ameshika dhakari yake baina ya nini? Baina ya vidole viwili. Udhu wake uko sawa?
Sasa
Ngoja ngoja ngoja, Haris onaje? Udhu uko sawa sio? Kwa ajili tumesema akigusa dhakari baina ya vidole viwili udhu hau? Mara semaje? Mbona acheka?
Sasa si ashakojoa tayari.
Sasa si ashakojoa bana Haris.
Eh?
Sasa si ashakojoa.
Eh. Oh. Fikra yangu imeenda
Fikra yako imeenda pale, hata sisi tukisomeshwa fikra ilikwenda pale.
Eh.
Tumeelewana? Kwa hivyo udhu unatanguka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukojoa.
Oh.
Naam. Naam. Sasa inshallah katika darasa itakayokuja tutaingia mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye ameharibikiwa na nini? Na udhu. Nafikiri hii haikuwa kwenye kitabu kilichopita. Hii hatukuzungumzia katika kitabu kilichopita. Tutazungumzia hapa mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu, kwa mtu ambaye ni lazima aoge janaba.